Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Mungu ametuandalia. Nina uhakika kwamba siku ya leo tumeandaliwa mambo mazuri kabisa na mambo ambayo yatatusaidia kupiga hatua katika kukua kwetu. Kumbuka tu kwamba mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yametengenezwa mahususi kwa ajili yako, nayo yanakujia kila siku yakiwa na lengo la kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, mafundisho ya Neema na Kweli yameandaliwa katika namna ambayo yatakupatia maarifa, maarifa ambayo yatakufanya wewe ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Maana sote tumeitwa ili tukue na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Hilo ndio lengo, hilo ndio kusudio la Mungu, halijawahi kubadilika wala halitakalo libadilike. Lengo lake ni kwamba tufanane na mwanaye Yesu Kristo na tukue katika maeneo yote na kuanza kumdhihirisha yeye katika maisha yetu ya kila siku. Kumbuka, kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri basi utaamini vizuri. Kwa hiyo fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Kumbuka, kwa wale ambao wamekuwa wakinisikiliza muda mrefu, shetani hapendi mtu anayefikiri kama Kristo. Shetani anapenda kukutana na mtu anayefikiri kama Adamu. Na ndio maana basi vipindi vya Neema na Kweli vinakuja vikiwa na lengo la kukusaidia wewe ufikiri kama Kristo, ili shetani apate kichefuchefu. Maana yake anajua akikutana na wewe unayefikiri kama Kristo, ndani ni dhahiri kwamba atashindwa. Jana nilitoa ombi kwa ajili ya kuwaombea watakatifu, na ombi letu tulisimamia kwenye Wathesalonike wa pili mlango wa 3 mstari wa kwanza. Kwa hiyo kama jana kupata fursa, basi ningependa upate fursa hiyo ya kuweza kushiriki pamoja na watakatifu wote katika maombi haya. Kumbuka, kazi hii ni kazi ya Bwana na wote tumeagizwa kuingia katika kazi hii ya kueneza Injili na kufanya mataifa wapate kuwa wanafunzi. Hivyo kama wewe unakubaliana na unabarikiwa na mafundisho ya Neema na Kweli, basi ni vyema ukashiriki pamoja na watakatifu wengine kufanya hili ombi. Kwa hiyo nitarudia hili ombi tena ili kama jana ukuweza kusikia, basi na leo usikie. Tunapata kutoka kwenye Wathesalonike wa pili mlango wa 3 mstari wa kwanza. Anasema, hatimaye ndugu, tuombeeni neno la Bwana liendelee na kutukuzwa kote kama ilivyo kwenu. Sasa nikakwambia kwenye tafsiri ya Biblia ya Neno ameweka tafsiri vizuri. Anasema, hatimaye ndugu, tuombeeni ili kwamba neno la Bwana lipate kuenea kwa haraka na kuheshimiwa kila mahali kama vile ilivyokuwa kwa upande wenu. Nikakwambia ombi unavyoliandika, andika hivi, sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaomba neno la Bwana, yaani mafundisho ya Neema na Kweli, yaenee kwa haraka na kuheshimiwa kila mahali kama vile ilivyokuwa kwa upande wetu. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaomba neno la Bwana, yaani mafundisho ya Neema na Kweli, yaenee kwa haraka na kuheshimiwa kila mahali kama vile ilivyokuwa kwa upande wetu. Hilo ndio ombi ambalo nililitoa jana. Kwa hiyo tutaendelea nalo wiki hii nzima, na naamini tutaleta matokeo makubwa kabisa, kwamba kama vile ambavyo umelikubali, kama vile ambavyo umekuwa na shauku katika moyo wako, limekuwa likikubadilisha, likikujengea ujasiri, likikujengea kujiamini, kutambua, kumwelewa Mungu, kuelewa njia zake, uhusiano wake na yeye kuimarika, basi na wengine nao wapate fursa hivyo hivyo. Lizidi kusonga mbele, sio tu katika mikoa hii ambayo tunasikika, lakini iende na katika mikoa mingine pia. Kwa hiyo ukifanya maombi pamoja nasi, basi utakuwa umefanya vyema. Tunaendelea na somo letu linalosema baraka ya Abraham na maisha ya Mkristo, na tunasimamia Wagalatia 3 mstari ule wa 7 hadi wa 9, Wagalatia 3 mstari wa 7 hadi wa 9. Na tumekuwa tukiangalia vitu kadhaa. Nimekuwa nikijitahidi kwenda polepole na nikitilia mkazo sana baadhi ya maeneo kwa sababu ni muhimu mno. Niseme tu shida tulionayo na haswa Wakristo leo hii ni kwamba tunapenda shortcuts, tunapenda njia fupi.
Na kwa maana hiyo, na naelewa kwa nini tunapenda njia fupi. Mara nyingi tunakuja kuanza kusikia neno la Mungu wakati tumesongwa na changamoto, tumesongwa na matatizo kiasi kwamba tunatafuta kwa Kiingereza wanasema quick fix, kwamba kitu cha haraka haraka. Tunatamani kama mtu angeweza kufungua kwenye vichwa vyetu alafu kwenye ubongo akaunganisha waya fulani ama akabadilisha fuse, na haiendi hivyo. Si pamoja na kwamba tuna changamoto nyingi, lakini kuna mchakato wa kujifunza. Uzuri mmoja ni huu: Mungu ni mwaminifu mno. Ukifanya uamuzi wa kujifunza kwa dhati na kubadilisha kufikiri kwako, ataanza kushughulika na changamoto zako. Sasa shida ni kwamba watu wengi hawapendi kujifunza, wanataka shortcut, njia fupi. Na ukifanya namna hiyo huwezi kufika na Mungu. Na labda sisi pia watumishi tumechangia sana kwenye hilo, kwa sababu saa nyingine tunafanyia kazi matumbo yetu, basi tunataka pia kuhakikisha kwamba watu wanakuja kwetu muda wote, na kwa maana hiyo tunakuja na vitu ambavyo vitawafanya wawe tegemezi kwetu, badala ya kuwajengea uwezo katika kufikiri kwao na hivyo kufanya maamuzi na kuenenda sawa sawa na ambavyo Mungu amekusudia waenende. Kwa hiyo ndio maana nimekuwa nikisisitiza. Kwa moja kwa moja twende Wagalatia 3 mstari wa 7 hadi wa 9. Anasema, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Abraham. Sasa huu mstari wa 7 tutakuja kuangalia baadaye, sio leo of course. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote yatabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Sasa nirudi nisite tena kidogo pale mstari wa 8 afu tena mstari wa 9. Anasema, na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Nilikwambia tena, haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ama kasoro ya aina yoyote, na kwamba Mungu alikusudia watu wa mataifa, na nikakwambia watu wa mataifa ni watu ambao sio Wayahudi, sio Waisraeli kwa jinsi ya mwilini. Nikakwambia kwamba Mungu alikusudia na njia pekee aliyoweka ni ya wao kuhesabiwa haki mbele zake kwa imani, sio kwa njia nyingine yoyote. Na imani hii inajikita, inaelekezwa kwa nani? Inaelekezwa kwa Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya. Sasa ningeweza nikasema hivi, ningeweza kusema imani ni, wakikumbuka Waebrania 11 mstari wa kwanza anasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Ni kusadiki kabisa mambo tusiyoyaona. Ni kusadiki kabisa mambo tusiyoyaona. Sasa naomba nibomoe kidogo hiyo, alafu nirekebishe hiyo tafsiri, alafu nikupe tafsiri ambayo itatusaidia kwenye somo letu. Tungeweza kusema hivi, imani ni kuwa na uhakika, ni kuwa na uhakika, ama imani ni kusadiki kabisa yale ambayo Mungu ameyafanya kupitia Yesu Kristo kwa niaba yetu. Imani ni kusadiki kabisa mambo yale ambayo Mungu ameyafanya kwa niaba yetu kupitia Yesu Kristo. Imani ni kusadiki kabisa mambo yale ambayo Mungu ameyafanya kwa niaba yetu kupitia Yesu Kristo. Kwa kama Mungu anasema Yesu Kristo alikuwa maskini, mimi niwe tajiri, natakiwa ni sadiki kabisa. Kama Mungu anasema Yesu alikuwa laana, mimi niwe baraka, natakiwa ni sadiki kabisa. Kama Mungu anasema Yesu alikuwa dhambi ili mimi niwe haki, natakiwa ni sadiki kabisa. Sijui kama unanielewa rafiki. Kwa hiyo ndio imani ya kweli. Imani ambayo inasimama nje ya Kristo, nimekuambia sio imani, ni usanii. Na ndio maana unakuta watu hawapati matokeo. Watu wanadai wako kwenye imani lakini hawapati matokeo, ama inakuwa ni ya kubahatisha. Sasa baada ya kusema hayo, kwa hiyo Mungu amekusudia kwamba watu wa mataifa, na kwa maana hiyo Biblia inaweka wazi kabisa, inasema kwamba hakuna mwenye mwili anayeweza kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote nje ya imani. Unapoamua kutegemea sheria au inaitwa torati ama inaitwa amri kumi ili kupata uhusiano na Mungu, ni dhahiri utashindwa kila siku. Kwa nini? Kwa sababu sheria, torati ama amri kumi hazikuletwa ili zikufanye wewe uwe mtakatifu, ili wewe uwe mwenye haki, ili wewe mkamilifu. Zililetwa ili zikuonyeshe jinsi ambavyo maisha yako yamejaa uharibifu, jinsi ambavyo mbele za Mungu umekoroga, umeharibu, Na jinsi ambavyo huwezi ukajiokoa mwenyewe, huwezi ukatoka. Ili nini? Ili ujitupe mikononi mwa Mungu, ujisalimishe chini ya rehema yake, ili Mungu akupatie wokovu kupitia mwanae Yesu Kristo. Sasa sitaongea sana tena hapo, niachie hapo. Tutakuja labda wiki ijayo tutaongea. Sasa tena ule mstari wa 9. Anasema basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Sasa kumbuka nimekwambia baraka ni uwezesho wa kiungu wa kufanikiwa katika mambo yote, ama ni uwezesho wa kiungu wa kufanikiwa na kustawi katika maeneo yote ya maisha yetu. Kwa sababu hiyo nikakwambia pia wiki iliyopita kwamba Mungu alivyomuumba mwanadamu akampa mamlaka ya kutawala, mamlaka ya kutawala kila kitu kilicho katika dunia hii, mamlaka ya kutawala kila kitu ambacho Mungu alikiumba. Mungu aliona, na ndivyo alivyotengeneza, kwamba mwanadamu hana uwezo wa kutumia mamlaka ya kutawala pasipo kuwezeshwa kwa uwezo wa kiungu, na huu uwezo wa kiungu ni baraka. Sika tunaona sawa sawa? Okay. Tena nikakuonyesha kitu. Nikwambie, ndio maana tunapofundisha mafundisho tunaenda kwa mpangilio. Kwa wale ambao wamekuwa wakinifuatilia kila siku wataona kwamba kabla ya somo hili tulikuwa tunaangalia kusudi la kuumbwa mwanadamu duniani. Hivi vitu tunaenda tukivijenga ili mpaka tunapomaliza mwaka wewe unakuwa ni matawi, unakuwa una uwezo wa kufundisha wengine, una uwezo wa kuhudumia wengine mahali ulipo. You see, kuna wengine mnanisikiliza mko katikati ya vijiji, wengine mko katikati ya mapori kabisa. Ukisikiliza hii rafiki yangu, na kuhakikishia ufahamu utabadilisha sio tu maisha yako lakini na maisha yanayokuzunguka. Twende sasa nikuonyeshe kitu kidogo, turudi nyuma afu tutaenda mbele. Twende kwenye Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26. Baada ya Mungu kuumba vitu vyote, wa mwisho kuumbwa alikuwa ni mwanadamu. Kwa hiyo anasema Mwanzo 1:26, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Anasema 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. 28, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Sasa unisikilize vizuri rafiki, kwamba mwanadamu alivyoumbwa sio tu kwamba ameumbwa katika sura na mfano wa Mungu, lakini aliumbwa akapewa mamlaka ya kutawala kila kitu ambacho Mungu alikuwa amekiumba. Mwanadamu alipewa mamlaka ya kutawala vitu vyote isipokuwa kumtawala mwanadamu mwenzake. Okay. Na mstari wa 28 anasema ili huyu mwanadamu aweze kutawala na kutiisha vitu vyote chini ya miguu yake, Bwana Mungu akambarikia. Kwa hiyo Mungu akamwezesha kwa uwezo wa kiungu, akampatia uwezo wa kiungu ambao uwezo huu sasa ukamwezesha huyu mwanadamu kumiliki na kutawala vitu vyote ambavyo Mungu aliviumba. Kwa hiyo bila baraka ya Bwana katika maisha ya huyu mwanadamu, ama kwa leo hii tungezungumza bila baraka ya Bwana katika maisha ya Mkristo, Mkristo hana uwezo, hana ubavu wa kutawala mazingira yake, hana ubavu wa kumiliki na kutawala mazingira yake. Naomba unielewe sasa. Kwa hiyo huwezi ukaishi maisha ambayo Mungu aliyakusudia hapa duniani pasipo kuwa chini ya baraka. Kwa hiyo unahitaji baraka, na nilikwambia baraka ya Abrahamu ndio inaitwa baraka ya Bwana. Kwa hiyo tunafahamu baada ya kuumbwa Adamu, of course mlango wa 3, Adamu na Eva waliasi. Dhambi ni uasi, nilikuonyesha kipindi kilichopita. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu ya hiyo dhambi, maana yake ni kwamba uhusiano wa kati ya mwanadamu na Mungu ukaharibika. Na kwa maana hiyo ilikuwa inabidi urekebishwe. Kwa hiyo Mungu akaanza mchakato wa kurekebisha huo uhusiano. Na ndio maana Mwanzo 12 anamtokezea Abrahamu ama Abraham wakati huo. Alafu anaanza naye uhusiano. Lengo lake likiwa ni kwamba huko mbeleni watu wote wa mataifa, manake ni watu wa ulimwengu mzima, waje wahesabiwe haki kwa njia ya imani iliyo kwa Yesu Kristo, ili baraka ya Bwana au baraka ya Abrahamu irudi tena katika maisha yao, ianze kufanya kazi.
Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu alivyoumbwa, ameumbwa aendeshe maisha yake ya kila siku akiwa chini ya baraka. Nje ya baraka maana yake ni kwamba unaishi katika laana. Tuko sawa sawa rafiki? Sasa Mwanzo 1:28, tuirudie kuisoma tena. Anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia. Kwa hiyo nilikuambia wiki iliyopita maneno ya kwanza ambayo Adamu alisikia na mke wake Eva, maneno ya kwanza kabisa ambayo masikio yao yalisikia ni maneno ambayo ni ya baraka, maneno ya kuwezeshwa. Ndo maneno ya kwanza kabisa kuyasikia. Lakini sio hivyo tu, tunaposoma Mwanzo 1:28 ndio kwa mara ya kwanza baraka inatajwa. Sasa imefanya mambo kadhaa hapa. Kwa leo sitaki kufocus hapo, lakini kuna kitu nataka nikuonyeshe. Anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia. Kitu ambacho nataka ukijue kwanza, baraka inaachiliwa juu ya mtu ama juu ya watu kwa njia ya maneno, lazima yatamkwe. Kwa hiyo anasema Bwana Mungu akawabarikia, Bwana Mungu akawaambia, alafu yanafuata yale ambayo amewaambia. Si anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, alafu anasema zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo haya yanayofuata kuanzia hapo zaeni mkaongezeke, hayo ndo maneno ambayo yanatengeneza baraka. Okay. Ngoja tena mahali alafu nitakurudisha tena hapa. Baada ya gharika, kama unakumbuka, ukienda Mwanzo mlango wa 9, Mungu anatokeza, anaongea na Nuhu, anambariki. Sikiliza tena, anasema Mungu akambariki Nuhu na wanawe akawaambia. Unaona hiyo tena? Si baraka inaachiliwa kwa kusema. Baraka inaachiliwa kwa kusema. Okay. Tena nikupeleke mahali tena. Tende Mwanzo mlango wa 27, alafu tuangalie mistari michache. Unakumbuka Isaka anakaribia kufa, alafu anataka kuacha baraka. Tunafahamu story ilivyotokea. Esau akaenda kuwinda porini, Yakobo na mama yake wakashirikiana, wakaja kulamba mbaraka wa Esau. Sawa? Kwa hiyo nataka nikuonyeshe kuanzia mstari ule wa Mwanzo mlango wa 27, alafu mstari ule wa 27 uone baraka inavyoachiliwa. Anasema akakaribia akambusu, yani Isaka akamkaribia Yakobo akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, yani Isaka akasikia harufu ya mavazi ya Yakobo, akambariki akasema. Si baraka siku zote unabariki alafu unasema tazama. Si, kwa hiyo sasa nairudia hii kwa sababu kuna mchezo ambao umeingia katikati ya watu waliookoka, na huu mchezo umepokelewa mpaka na watu wengine ambao sio Wakristo. Na huu mchezo umeingia katikati ya Wakristo, wanazungumza kama kasuku amepigwa ufunguo bila kujua wanazungumza nini. Wanasema Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki mtumishi, barikiwa mtu wa Mungu, barikiwa mtu wa Mungu. Isi, hiyo ni kama kasuku, hiyo ni ngonjera, hiyo ni ngonjera. Baraka haifanyi kazi namna hiyo. Listen my friend, nimekuonyesha Mungu alivyoanza Mwanzo 1:28. Mungu anakuonyesha namna ya kuachilia baraka. Anasema Bwana Mungu akawabarikia akasema. Tunaona alifanya hivyo kwa Adamu, tunaona amefanya hivyo kwa nani? Kwa Nuhu. Lakini pia tunaona Isaka hapa wakati anambariki mwanae Yakobo anasema, angalia mstari wa 27, Mwanzo 27:27, akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema. Baraka inaachiliwa kwa kusema. Kwa hiyo unaposema Mungu akubariki mtumishi, maana yake ni nini? Ni sawa sana umetema mate kwenye chini, umetema mate kwenye, we have done nothing, hujafanya chochote. Ulitakiwa umwambie Mungu akubariki mtumishi, akuzidishe katika utumishi wako, akuzidishe katika, si Mungu akubariki akupatie, si lazima useme kitu, tamka kile ambacho sasa unataka kitokee katika maisha ya mtu. Kusema tu Mungu akubariki mtumishi, barikiwa mtu wa Mungu. Watu wanatutumia message hapa wanasema barikiwa mtu wa Mungu. Hiyo ni ngonjera. Ni bora ungekaa kimya. Kwa sababu gani? Usipofuata utaratibu ambao Mungu ameweka wa kuachilia baraka, neni maneno yako hayatakuwa na matokeo ambayo wewe ulikuwa umeyakusudia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ningekutana na mama ambaye ana shida ya mtoto, ningeweza nikamwambia mama, Mungu akubariki, akupatie mtoto wa kiume ama akupatie mtoto wa kike. Ama kama kiu yake ni mapacha, mama, Mungu akubariki akupatie watoto mapacha.
Alafu ningeweza nikasema wa kiume na wa kike, ama wa kike wote ama wa kiume wote. You see, nikisema hivyo then baraka nakuwa nimeiachilia, hayo maneno yanakuwa yana nguvu. Okay, nitakupa mfano mmoja. Miaka mingi iliyopita akaja dada mmoja, kaletwa kwangu. Huyu dada ana shida ya kazi na alikuwa amesomea sheria. Sasa hakuniambia amefuzu kiwango gani cha sheria. Hakuniambia kama ni diploma ama ni degree ama ni masters ama nini. Leo aliniambia tu nimesomea sheria, kwa hiyo ameletwa na mtumishi ambaye namheshimu. Kwa hiyo nikamwombea. Nikasema, binti, ninakubariki leo hii, ninakupa kazi. Sasa Kiswahili inakuwa ngumu, lakini ajiriwa, be employed, kwamba ajiriwa. Kwa hiyo nikazungumza exactly kama Mungu alivyozungumza kwenye kitabu cha Mwanzo. Binti akaondoka. Wiki hiyo hiyo akaitwa kwenye ofisi moja ya sheria, kampuni binafsi, akapewa kazi. Baada ya wiki mbili yule binti amekuja kwangu tena kama amechanganyikiwa. Namuuliza nini? Anasema baada ya kutoka pale niliitwa nikapata kazi, lakini ile kazi niliyopewa ni kubwa mno, haiendani na elimu yangu. Mimi na elimu ya diploma, ile kazi niliyopewa ni kazi ya mtu mwenye degree 2, masters. Kwa hiyo anasema kwa hiyo nimeacha. Nikamwambia kwa nini umeacha? Si, lakini nachotaka kuonyesha nini kwamba unambariki. Nimwambia nakubariki, ajiriwa kuanzia leo hii, be employed. Kwa Kiswahili nanishinda kusema hiyo, be employed. Maana Mungu anasema light be, na iwe nuru. Kwa hiyo nikamwambia na wewe ajiriwa kuanzia leo. Kwa hiyo baraka inaachiliwa kwa kusema. Kwa hiyo kumwambia mtu barikiwa, Mungu akubariki ndugu, Mungu awabarikini jamani, hiyo ni ngonjera. Ndio maana inakuwa haileti matunda. Kama uko serious unataka huyo mtu abarikiwe ama unataka hao watu wabarikiwe, amua ndani ya moyo wako nini unataka kitokee katika maisha yao. Kwa hiyo ukifungua mdomo waambie, ndugu, Mungu akubariki, shamba lako lilete mavuno mwaka huu, mavuno ambayo hujawahi kupata katika miaka mingine. Kupitia shamba lako Mungu apate utukufu. Si, hiyo ni baraka. Sasa unaanza kunielewa rafiki? Hivyo ndivyo inavyokwenda. Ndio maana kwa mfano ukienda kwenye nimalizie haraka haraka, naona muda unatupa mkono. Twende kwenye kitabu cha Hesabu alafu mlango wa 6. Unakumbuka Mungu anaongea na Musa alafu anampa maelekezo Musa. Angalia anasema mstari wa 22, Hesabu 6:22. Anasema kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe waambie hivi, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia. Si kubariki lazima useme mtawaambia. Anasema Bwana akubarikie na kukulinda, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Kwa hiyo baraka inakuja juu ya watu kwa kutamkwa. You see, baraka ni maneno ya uwezesho yanayotamkwa juu ya maisha ya mtu. Baraka ni maneno ya uwezesho yanayotamkwa juu ya maisha ya mtu. Kwa hiyo next time, safari nyingine, kama unataka kumbariki mtu, hakikisha umeamua unataka ni kitu gani kitokee katika maisha yake. Mwambie, mwanangu, Mungu akubariki, Mungu akuwezeshe katika kujifunza kwako, Mungu akuwezeshe katika kujiandaa kwako na mitihani, na Mungu akuwezeshe katika kufanya kwako mitihani ili upate ufaulu wa hali ya juu, upate A zote, uwe wa kwanza darasani, uwe wa pili darasani. Hivyo ndivyo unavyoachilia baraka. Baraka inaachiliwa kwa kutamkwa. Kwa hiyo baraka ya Abrahamu ndivyo inavyofanya kazi. Kwa maana yake ni kwamba unaitamka, unaiachilia juu ya biashara zako. Wengine mnalaani biashara zenu usiku na mchana. Maneno mnayosema sio ya kuwezesha baraka, bali ni ya kulaani. Kwa hiyo lazima tuanze kurekebisha rafiki. Nadhani unanipata ninachokizungumza. Kwa hiyo baraka ya Bwana ndivyo inavyofanya kazi. Baraka ya Abraham, na Mungu amekusudia mwanadamu, bila baraka ya Mungu, bila baraka ya Bwana hauwezi kufanikiwa. Unaweza ukawa na hela lakini ukawa na afya mbovu. Unaweza ukawa na hela, afya iko afadhali afadhali, lakini una hofu na mashaka muda wote. Kwa hiyo hakikisha uko chini ya baraka ya Bwana ambayo unaipata kwa kutamkiwa maneno ya kukuwezesha katika maisha yako. Tupate break, turudi tutamalizia.
Piga simu sasa kupata kitabu kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi kinachoitwa Dira ya Ustawi wa Mkristo. Ofa hii ni maalum kwa ajili ya wasikilizaji wetu. Unaweza kupata kitabu hiki kwa zawadi yako ya upendo ya shilingi 11,999 tu. Kupata nakala yako piga simu sasa 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Piga simu sasa kupitia kitabu cha Dira ya Ustawi wa Mkristo. Mwalimu Huruma Gadi atakupatia majibu kwa nini watu wengi waliookoka wanapitia changamoto za afya, uchumi na fedha, na utawezeshwa kujua siri itakayokufanya uwe na riziki za kila namna siku zote, itakayosababisha kiwango chako cha ukarimu kuongezeka, na pia imani yako itajengeka na kufanya utembee katika maisha ya afya, ustawi na ushindi kila siku, kila saa na kila dakika, pamoja na kuimarisha ushirika wako na Mungu kama Baba kupitia Roho Mtakatifu.
Baada ya break hiyo fupi na kukaribisha tena, unasema nimeanza kuelewa sasa, naanza kuelewa baraka nini. Kumbe ni maneno ya uwezesho yanayotamkwa juu yangu, na mimi nataka kupokea baraka. Basi hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema, Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya upendo wako. Nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani kwa ajili yangu ili aondoe dhambi, kisha akafufuka, mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu. Hongera sana, tujulishe ulipo, tuandikie, tufurahi pamoja na wewe ili tuweze kukuombea. Lakini pia nakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu na kwa neno la neema ya Mungu ambalo linaweza kukamilisha katika maeneo yote ya maisha yako. Basi mpaka hapo rafiki, tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.